Kupanda kwa bei za bidhaa umekuwa ni wimbo ambao unaimbwa na kila mja kote ulimwenguni, na kwa sasa naweza kusema pengine beti za wimbo huo umeanza kukaririka. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji nchini Tanzania, EWURA, imetoa mwongozo wa bei mpya za mafuta ya petroli nchini Tanzania. Taarifa inaeleza hivi: taarifa kwa umma kuhusu bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli kuanzia Jumatano tarehe 4 Mei 2022. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, yani EWURA, inatangaza bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli hapa nchini. Bei hizi zitaanza kutumika kuanzia Jumatano tarehe 4 Mei 2022. Pamoja na kutambua bei hizo, ni muhimu kuzingatia yafuatayo. A. Bei za rejareja za petroli ni shilingi 3148 kwa lita kwa Dar es Salaam, shilingi 3161 kwa lita, hii ni kwa mkoa wa Tanga. Shilingi 3177 kwa lita, bei hii ni kwa mkoa wa Mtwara. B. Bei za rejareja za dizeli ni shilingi 3258 kwa lita, hii bei ni kwa mkoa wa Dar es Salaam. Shilingi 3264 kwa lita, bei hii ni kwa mkoa wa Tanga. Shilingi 3309 kwa lita, bei hii ni kwa mkoa wa Mtwara. C. Bei za rejareja za mafuta ya taa ni shilingi 3112 kwa lita kwa Dar es Salaam, na bei za bidhaa hiyo kwa mikoa ya nchi zinazotokolewa kulingana na gharama za kupokea mafuta hayo kupitia bandari ya Dar es Salaam na gharama za usafirishaji mpaka miji husika. D. Mabadiliko ya bei yanatokana na ongezeko la bei za mafuta katika soko la dunia zinazochangia takribani 93% ya ongezeko la bei hizo na gharama za uingizaji, yani premium, ambazo zinachangia takribani 4%. Vile vile bei za mafuta hapa nchini zina uwiano na bei za bidhaa hizo katika nchi jirani. E. EWURA inapenda kukumbusha umma kwamba bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli kwa eneo husika zinapatikana pia kupitia simu za mkononi kwa kupiga namba *152*00# na kisha kufuata maelekezo. Huduma hii ni bure na inapatikana kupitia mitandao yote ya simu za mkononi hapa nchini. F. Kwa mujibu wa sheria ya mafuta ya mwaka 2015 kifungu namba 166, bei za bidhaa za mafuta ya petroli zitaendelea kupangwa na soko. EWURA itaendelea kuhamasisha ushindani kwa kutoa taarifa za bei kikomo za bidhaa za mafuta. Taarifa hizi zina lengo la kuwasaidia wadau kufanya maamuzi stahiki kuhusu manunuzi ya bidhaa za mafuta. G. Kampuni za mafuta ziko huru kuuza bidhaa za mafuta ya petroli kwa bei ya mara mbili ushindani, mradi tu bei hizo zisivuke bei kikomo, yani price cap, au kushuka chini ya bei iliyoruhusiwa floor price, kama ilivyotolewa kwa kutumia fomula na kanuni za EWURA za kupanga bei za mafuta za mwaka 2022 zilizotangazwa kupitia magazeti ya serikali namba 2. Taarifa hii inakuja baada ya kupanda kwa bei za mafuta hususani petroli na watumiaji wengi kuendelea kulalamika kuhusiana na mfumuko wa bei hiyo.
Ikumbuke kuwa kupanda kwa bei kwa mafuta ya petroli na dizeli kumekuja baada ya vita ya Ukraine na Urusi kuendelea kupamba moto. Hii ni Mandai TV, jina langu mimi naitwa Billy Dai.